Mheshimiwa Nkamia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi nipate kuuliza swali moja la nyongeza. Mradi wa Ntomoko ambao ulipangwa kuhudumia wilaya za Kondoa na Chemba unaonekana dhahiri ni kama umechezewa. Je, serikali iko tayari sasa kupokea ushauri wangu, kwanza kusimamisha malipo ya mkandarasi aliyekuwepo na serikali ifanye ukaguzi wa kutosha, kwa sababu mradi huu ni kama hauna manufaa yote kwa wananchi?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi, jiandae Heche. Waziri mhusika, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nkamia kama ifuatavyo. Kwanza ni kwamba tayari nimeshasimamisha malipo, hakuna malipo mengine yatakayolipwa kwa yule mradi wa Ntomoko, na mkandarasi alikuwa anadai milioni 700, nimesimamisha. Lakini pili, tumefanya kikao cha pamoja kati ya TAMISEMI, Wizara ya Maji na Mamlaka ya Maji ya Dodoma. Wanapitia usanifu kwa muda wa mwezi mmoja, na nimekabidhi huo mradi. Baada ya hapo utatekelezwa na Mamlaka ya Maji ya Dodoma, yani DUWASA. Lakini kama ulivyosema Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba ule mradi umechezewa. Hatua nyingine zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria kwa wale wote ambao wamechezea huo mradi.
Mheshimiwa Heche.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais alipokuja kufanya kampeni yake pale Nyamongo, mji mdogo wa Nyamongo ambao una wakazi karibia 45,000, na kwenye kitabu cha bajeti cha mwaka jana ilionyeshwa kwamba mradi upo kwa ajili ya kutoa maji Mto Mara na kupeleka kwenye mji wa Nyamongo ambao vyanzo vyake vyote vya maji vimechafuliwa na mgodi na sumu ambazo zinaingia mgodini, samaki wanakufa. Sasa watu hawana maji ya kutumia. Serikali imefikia wapi kuwapelekea watu wa Nyamongo maji? Kwa sababu ni ahadi ya rais na ilikuwa kwenye mpango wa serikali wa mwaka uliopita.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja dogo la Mheshimiwa Mbunge Heche kama ifuatavyo. Tunakamilisha usanifu wa mradi mkubwa utakaotoa maji Ziwa Victoria kupeleka mpaka Tarime kupitia kwenye eneo la Nyamongo. Kwa hiyo tuko kwenye hatua nzuri. Mheshimiwa, usubiri tu, tunakamilisha na kutafuta fedha na tutatekeleza huo mradi.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Swali Wizara ya Mifugo ya Uvuvi, Mheshimiwa Getere.
Anamuuliza.